Ebana, biharusi wetu Nandy ameambulia povu zito, kichambo kizito kweli kweli kutokana na aina ya nguo ambayo alikuwa ameivaa usiku ule wa sherehe yake pale Mlimani City. Unafahamu kuna lile gauni ambalo alionekana nalo kanisani, watu wakamsifia kwamba amependeza kweli kweli, ni gauni zuri, ni gauni la heshima na mambo mengine kama hayo, lakini kule ukumbini alipata kubadilisha. Yani alianza na ile ile aliyotoka nayo kanisani, lakini kuna muda wakaenda chobingo kubadilisha. Sasa ile nguo ambayo alikuwa ameibadilisha ndio kidogo haikuwa na stara mbele za watu. Watu wakasema, we Nandy, wewe ni sawa, lile lilikuwa zito, basi ungeenda kubadili at least iwe na muonekano mzuri ili isiwe aibu kwa watu ambao pengine wanakutazama hapo, na wapo watu wa rika tofauti, kuna wakwe bana, kuna watu wa heshima, inakuwaje unaonyesha hilo tumbo lako na mapaja yako? Kwa sababu ni nguo fulani hivi ambayo ni transparent, yani ni inaonekana, yani kile ambacho kipo ndani, kwa maana kwamba tumbo lake vile unaliona kabisa jinsi lilivyochongoka, lakini pia kwenye maeneo fulani hivi ya mguu kuna bonge la mpasuo ambapo unaona kabisa upande mmoja wa mguu wake, unafahamu, kwenye paja hapa kushuka chini. Sasa ndio kitu ambacho watu wengi sana wamelalama na kumwambia hapana Nandy, kwa hapo umetutia aibu. Kwa bahati mbaya Nandy hakuweza kunyamaza. Kuna jibu ambalo amekuja nalo kuhusiana na hawa watu ambao amekuwa akimdisi kuhusu hilo gauni lake ambalo alibadilisha siku ile na watu kumwakia kweli kweli. Unafahamu bana, watu ni lazima tu watafute kitu fulani hivi cha kukudiscuss. Na ukizingatia Nandy tangu alivyoanza mishe zake, wiki nzima leo unafahamu ilikuwa ni juma lake, na watu walikuwa wanamsifia namna ambavyo alifanya maandalizi ya kutosha, kwa sababu kama ni makungu hiyo amezungumza naye, familia, marafiki, I mean kulikuwa na mikeka kibao, kulikuwa na kitchen party, kulikuwa na send off. Kwa naweza nikasema kama wiki iliyopita yote ilikuwa ni jambo lake, lakini hakuna mtu ambaye alimsema kwa ubaya. Hii sasa kabla ya harusi kuisha ama kabla ya mambo mengine kuendelea, wakaamua watu wafunge na kumdisi kuhusiana na hiyo nguo. Yaani walitafuta tu sehemu fulani hivi ya kumbana Nandy kwamba na yeye ionekane siku yake kidogo iliingia dosari. Unafahamu kwa sababu matukio mengi sana yalitokea na ya kufurahisha. Billnass ama Nandy wamekuwa ni watu ambao hawajabagua. Kila mtu ameweza kumwalika, haijalishi ni timu gani. Alikiba naye alifika pale akaperform, can you imagine? Yaani ni mtu ambaye alionyesha upendo kwa wenzake, waigizaji, wasanii, yani ushindwe wewe tu kuja, kwa sababu hadi familia ya Diamond Platnumz pia ilialikwa. Na kwa kuthibitisha hilo, Mama Dangote alishare ujumbe wake pale kwa kuwapongeza na kuwapa maneno fulani hivi yeye kama mtu mzima ya kuwaasa na vitu vingine kama hivyo. Kwa harusi imeisha na pengine wako honeymoon huko, lakini watu tayari wameshaanza kurusha makombora, kurusha vidongo kwenda kwa huyu hapa Nandy. Na ni kweli gauni ambalo alikuwa amelivaa, hata mimi kwa kweli nilishangaa, lakini ndo hivyo, ndio fashion. Alafu huyu ni star, sema tu ndo hivyo, yani ni kwa upande wa fashion tunafahamu mastar wengi sana wanapenda kwenda na wakati, ila tu ni kwamba tu huo mshono wake ndo kidogo watu haujawaridhisha. Afadhali wangekuwa wenyewe, lakini kuna wakwe hapo, kuna wazazi pande zote mbili, kuna wengine wageni wakubwa tu akamwambia hivi, ungevaa hivyo kwa Mwamposa, yani kwenye send off yake, mbona haukuvaa hivyo? Na pale alimwalika Mwamposa, na gauni lake la send off lilikuwa ni yani ni gauni ambalo lina stara zote, hakuna sehemu ambayo lilimkaa vibaya ama kuonyesha umbo lake. Lakini hii sasa watu wakasema ni kwamba umewakosea adabu wakwe zako, wanaona aibu pengine hata kukutazama, kwa sababu akisimama ni lazima ionekane na hilo tumbo lake na mambo mengine kama hayo. Kwa komenti zilikuwa ni nyingi sana. Hapa anasema ni sawa, lile gauni lingine lilikuwa zito, yani kwa upande wake anasifia na kumwambia kwamba lile gauni lingine lilikuwa zito, kwa hiyo hata ulivyobadilisha hapo afadhali. Ni kweli lile gauni la mara kwanza ulikuwa unaona kabisa anapata nalo shida, hata akitembea hivi anahitaji msaidizi. Akasema yani lile lingine lilivyokuwa zito, mimi ningekuwa Nandy ningerudi na kanga rubega. Yani ile gauni lilikuwa zito, acheni apate hewa, kwamba yani kwa hiko ambacho amekivaa hapo, hebu tumwache tu apate hewa, kwa sababu lile la kwanza lilikuwa ni zito, alafu kwa hali yake hiyo ya ujauzito hakupaswa kabisa kupata joto. Huyu hapa anasema hapana, ise mbele ya wako cha, yani hilo gauni hapana. Mwingine akasema stylish wake wameniangusha tu, wiki nzima nimeboreka naye. Mwingine akacomment hapa akasema bora angebaki na puto lake, ka aibu naona mie jamani, yupo uchi kabisa. Yeye anasema kwamba yupo uchi, bora tangebaki na ile gari gauni la mara ya kwanza ambalo ndo alienda nalo kule kanisani, analiita puto. Huyu anasema kapendeza au ndo macho yangu yanaona vibaya. Mwingine akacomment akasema nyie, Mungu nifundishe kukaa kimya. Mwingine akasema kwamba mi ameniboa japo hainihusu, ila kwa hali hiyo nayo basi asingeweka ule mpasuo chini jamani, my baby Nandy umeniangusha kwa vazi hilo. Mwingine akasema ni bora asingebadilisha, aliyemshauri avae hiyo nguo mbinguni atapasikia tu. Ni kwamba aliyemshauri avae hilo gauni mbinguni basi atapasikia tu. Wewe anasema kwa kuwa na hela wakwe hawataongea, ila angekuwa mlugaluga we angefinywa kweli kabisa, ila wakwe mwache tamaa, haki sawa kwe. Mwingine alicomment akasema yani kama kuku ambaye kaloa na mvua. Anasema mimi nawapa wiki mbili tu na nusu wataachana. Wengi sana wamecomment hapa kuhusiana na ile gauni. Anasema kwamba huyu hajiamini. Anyway, wanasema umetuangusha kwa kweli, bora hata ungebaki na puto hata kama zito, ila hicho ulichoenda kuvaa kwa mimi wala huonekani bibi harusi. Wengi sana wamecomment hapa, wengine wanamwambia bora tu ingekuwa ile na issue nyingine kama hizo. Lakini Nandy baadaye akaja akajibu. Yes, akajibu mara tu baada ya kuona pressure kwa mashabiki, watu wamewaka huku na huku. Akaenda akajibu akasema nguo kwa hisani ya mama mkwe wangu jamani. Yaani kwamba nyie wote mnaongea mnafahamu kwamba hii nguo mimi ni kwa hisani ya mama mkwe wangu. Yaani kwamba aliyefanya uchaguzi wa mimi kuvaa hivi ama kunidesignia ni mama mkwe wangu, ndo alipenda nivae hivi. Sasa kama mama mkwe wangu tu alipenda nivae hiki, na yeye ndo pengine ningeweza kumuonea aibu hapa kwa heshima, kwa sababu kama ni wazazi wangu wameshazoea kuniona hivi, mimi ni msanii, wameshawahi kuona vitu vingi sana ninavyovivaa, kwa haina shida wazazi wangu. Kitu ambacho kikubwa hapa ilikuwa kinazungumzwa kwa upande wa wakwe, inakuwa ni aibu na wale wageni wengine pengine ni wana stara zao ama wana hadhi zao, alafu kuvaa kitu kama hiki ambacho kinamuonyesha mwili wake. Kwa anasema hii ni kwa hisani ya mama mkwe, yani kwamba kwa upande wake, kwa sababu kuna hii nyingine ambayo huyu hapa alicomment akamwambia kweli ulipendeza sana Nandera, ila mshauri wako wa hii nguo alizingua sana, haikupaswa kuvaliwa siku ya jana, maana wakwe wapo uzungu mwingi ili kujiharibia sifa tu. Yani amemwambia hivyo kwamba ulipendeza sana, ila mshauri wako alikushauri kwa nguo hii ya pili yani haikupaswa kuvaa hii siku ya jana, ni ile siku, kwa sababu kuna wakwe hapo, uzungu mwingine ni kujiharibia sifa tu. Nandy akamjibu akamwambia nilishauriana na mkwe wangu hani, yeye ndo kachagua hiyo nguo. Kwa hiyo alisema kwamba aliyekuchagulia hiyo nguo, mshauri wako wa nguo kazingua. Sasa aliyezingua labda tumseme mama yake mkwe wa Nandy. Sasa kama mama mkwe alipenda avae hivyo, sisi ni nani tubishe? Sababu kikubwa hapo ilikuwa ni ukweni, lakini kama mama ndiye ambaye naye pia ni mtu wa fashion na kutaka binti yake apate hewa kutokana na lile gauni pengine la mara ya kwanza. Kwa ndio hivyo anakuambia ameshauriana na mama mkwe wake. Yaani yeye ndo alichagua hiyo nguo kwamba Nandy, nguo yako ya pili ukumbini uvae hiyo. Haikutosha, Nandy akaenda kwenye Insta story yake akaweza kushare video ambayo ina muonekano wa hilo gauni ambalo watu wanalidisi kweli kweli. Akaandika nguo kwa hisani ya mama mkwe wangu jamani. Yaani kwamba hii nguo ni hisani ya mama mkwe wangu, ni uchaguzi kutoka kwa mama mkwe. Kwa watu tumezibwa midomo jamani, watu tumefunikwa midomo wa kusema oh, wakwe aibu sijui nini, au wao wakwe ndo wamependa mkwe wao avae nguo hiyo ambayo sisi tunaiona haipendezi machoni. Lakini mama mkwe wake, tuseme mama Business, mama Nenga, ndiye ambaye amemshauri bi harusi wake, binti yake huyo, avae nguo hiyo ambayo sisi tunaiona haipendezi. Mtazamo wako ni nini? Je, mama mkwe amezingua ama Nandy tu ametujibu hivyo ili tujue kwamba yeye sio kwamba hana adabu kiasi hiko, ila amevaa kile ambacho mama mkwe wake ameona ni vema kukivaa kwa muda huo. Achilie comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.